Maombi yetu kwa Mungu ni juu ya utajiri wa fedha na si mafanikio. Tutoapo madhabahuni twaomba kuongezewa zaidi pale tulipopunguza. Yaani hata kwa muumba wetu tumeliweka deni. Mungu wetu si wa choyo, yeye ni yule yule wa jana, leo na hata kesho. Vita yetu kubwa ni juu ya fedha, fedha iliyotubadilisha imani na kuwa na nguvu juu ya imani zetu. Ile imani kwa muumba imekuwa ni haba. Mawazo yetu na akili vyote vipo kilingeni, na tushamaliza sana kuku wetu bandani ili tuzifikie fedha. Pesa iliposimama kama dhamana kudhulumu mwenye haki, baadaye ikatumika kama sadaka kanisani na msikitini. Na ile pesa iliyopatikana katika biashara ya changudoa ikatumika kuwasaidia masikini na yatima. Pesa ile ile iliyotumika kuwaunganisha marafiki ndio ile ile inayotumika kuwafarakanisha ndugu. Ile pesa walioitumia wazazi wetu kututengenezea future yetu ndio ile ile tunayotumia kuwatolea kafara. Da, sisemi haifai maishani, lakini wadhalimu wanaitumia vibaya. Hiyo ndio pesa. Wale ambao furaha yetu si pesa, lakini tukikosa pesa tunakosa na furaha vile vile. Pesa imefanywa mstari wa mbele katika kila linalofanywa, pesa imewekwa kipaumbele. Pesa imefanywa katika dhulma na imekuwa na nguvu juu ya sheria. Ile biashara ya kuinunua haki ya mnyonge, pesa imepewa dhamana na imewatenga wanyonge mbali na haki zao. Pesa imeyajenga matabaka katika kila palipo watu, mwenye pesa ndiye mtu. Na hata tushangazwe na matusi yake pindi akizungumza, sisi kwetu ni utani tu. Hoja zake zisizo na mashiko zikiungwa mkono na pesa tunazichukulia kwa uzito wake. Sisi tunazingatia zaidi maokoto. Nguvu ya pesa imemvua mrembo nguo barabarani usiku wa kiza kinene, akaudhalilisha utu wake kabla ya kuuza mwili wake. Achilia mbali yule msomi wa chuo kikuu aliyesahau ndoto yake baada ya kulaza kichwa chake kifuani kwa sponsor. Kesho nitaambieni kuhusu Serengeti Boys. Si ni fedha ilimfanya Yuda kumsaliti Yesu, hata yule mpenzi uliyemjali ukampa moyo wako wenye mapenzi ya dhati. Alipokosa mfuko wako wenye pesa akalisaliti penzi. Wakati ugumu wetu wa maisha ukitushinikiza kuyabana matumizi, kina dada nao dua yao ni ile ile, Mungu awaepushe na wanaume bahili. Da, pesa imepewa mamlaka na nguvu ya utu na haki.